Taarifa tuliyoweza kuipata mpaka hivi sasa kwenye klabu ya Yanga kwa Ally Kamwe, watu wanaugulia maumivu ya Ally Kamwe kuachwa na mke wake wa halali. Kwa hiyo kwenye klabu ya Yanga ni maumivu, lakini kwenye klabu ya Simba tupo kwenye maandalizi mazuri endapo kama Princess Shaidar mambo yakakaa vizuri na Ahmed Ally uchumba ukiendelea kusongamana, huenda ndoa ikawa inakaribia soon as possible. Ni moja kati ya taarifa ambayo tumeweza kuipokea na ni rasmi kabisa kwamba penzi paji atia neno sutwe kati ya Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, pamoja pia na Princess Shaidar. Huyu ni mfanyabiashara lakini pia ni modo wa kipekee na wa kitofauti, na ameanza kuipenda Simba kwa sababu ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Yaani mara baada ya mtu ambaye ni mchumba wake ambaye muonekana kuweza kumkosha na mwisho wa siku hakuwa mtu wa mpira, lakini amejikuta akiipenda klabu ya Simba, na kama unavyoweza kuona tayari hata uzi mpya ulivyotoka tu wa klabu ya Simba, Princess Shaidar ameamua kuluka nao. Na kama hujamfahamu na pengine labda hujajua anatumia jina gani kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini pia na hata Facebook na mitandao mingine, anatumia kwa jina la Princess Shaidar. Yani ni moja kati ya wanadada ambao muonekana kuwa ni wakimya na sio wapenda kiki, labda kwa sababu ni modo na ni mfanyabiashara ambaye pia na akaunti yake kubwa tu, lakini sema sio mtu ambaye labda ni wa mitandao sana. Kwa hiyo huyu ni shemeji yetu kwa kaka yetu Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, na mpaka hivi sasa penzi limekolea, penzi limenoga, na huenda tukawa tunatarajia kuweza kuona harusi nyingine ya msemaji wa klabu ya Simba. Kwa upande wa klabu ya Yanga wana furaha ya ushindi. Tena hili nalizungumza kwa Ally Kamwe, ana furaha ya ushindi kwenye klabu ya Yanga kuweza kuwafunga Simba mara 6 mfululizo, lakini bado anaumia moyoni na hisia ambazo tayari zimeshaweza kumtokea mara baada ya utofauti ulioweza kujitokeza kwenye ndoa yake ambayo haina hata miezi mitatu. Sasa tuendelee kumwombea kaka yetu Ahmed Ally, mambo yaendelee kuwa sawa na ndoa ikawe ya heri endapo kama maandalizi yatakuwa ni mazuri, japokuwa sasa hivi mambo yako tofauti na siku hizi kwenye swala zima la uchumba na hata ndoa. Yani ukikuta ndoa inadumu ndani ya miaka 10, basi inabidi uwaulize mara mbili mbili hao watu ambao waliweza kuchaguana na kuweza kuishi mpaka kwenye hatua kama hivyo. Kwa hiyo hata issue ya Ally Kamwe kuachwa na mke wake ni jambo ambalo pia watu hawajashangaa sana, kwa sababu ni maisha walioyazoea. Yani kuona sasa hivi ndoa tena za mastaa kudumu zaidi ya miaka mingi imekuwa kidogo ina changamoto sana. So nafikiri sina la ziada, lakini tuendelee kumpa makopakopa kaka yetu Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba. Tukutane kwenye upande wa comment, makopakopa kama yote, lakini pia tusisahau kuweza kumwombea kwenye